Pambana, pambana sana kijana wangu. Usipambane kutafuta maisha, sababu maisha tayari unayo. Pambana utafute maisha mazuri kijana wangu. Tafuta sana pesa ili upunguze kujieleza, sababu maneno si kitu matendo yanapoongea. Maneno kama maneno, hata uwe fundi wa kuyapanga vipi, hayawezi kukusaidia. Ndio maana ukimtumia bebi wako meseji ya mapenzi, hata iwe tamu kiasi gani, ni kweli ataifurahia, ila furaha yake haiwezi kuzidi furaha ya meseji ya muamala. Komaa, kaza, kaza sana kijana wangu. Ukiona mtu yoyote amekuzidi kimaisha, kubali kwamba kuna vitu anavijua ambavyo we huvijui. Usimchukie, ila fanya kila namna ujifunze kutoka kwake. Hakuna dawa inayotibu chuki zaidi ya maarifa. Wahenga walisema busara za watu wengine ndizo humwepusha mfalme kuitwa mpumbavu. Achana na wajinga wanaosema siwezi kuwasikiliza motivational speakers, sababu wanachosema wao wenyewe kinawashinda. Halafu wanakwenda kwenye nyumba za ibada kufundishwa kuishi bila dhambi na watu ambao nao wenyewe wanatenda dhambi. Shida ni kwamba wanaelewa maana ya karama, ila tu tatizo bado hawajaelewa kama wanaelewa. Nakwambia kijana wangu, itakapofika kipindi wajinga wameuelewa mchezo, wachezaji watakuwa wameshaondoka. Haya maisha yanahitaji utulivu sana kuyaelewa kijana wangu. Usipende kulalalala, sababu watu wenye mafanikio hupata mafanikio wakati watu wengine wamelala. Kwa sababu bado upo hai, acha uvivu, usilalelale. Ukifa utapata muda wa kutosha wa kulala, yaani utalala mpaka utaoza kijana wangu. Pambana, fanya kazi kwa moyo wote. Ukifanya kazi kwa moyo wote, uhitaji msaada wala msaidizi. Hata siku moja usiwalaumu watu ambao hawakusaidii kwenye maisha, kwa kuwa wao pia wana shida kama wewe na wanahitaji msaada wako. Pambana mpaka uhakikishe wewe ndio unawasaidia na sio kuwaomba msaada. Pambana mpaka utoboe kijana wangu, na ukitoboa usiwe limbukeni wa pesa. Usipende kuwaonesha wengine kwamba unazo. Wenye busara wanasema ukipata mafanikio ya kiuchumi usibadilishe mke, ila mbadilishe mke. Hakikisha mkeo anaishi vizuri kuliko ilivyokuwa kabla. Kuna msemo wa wahenga unaosema kuni iliyoshika moto iko tayari kukupa mwanga. Kuwa makini na tumia vizuri kila ulicho nacho kupata vitu vizuri zaidi. Pambana sana kijana wangu. Ukiwa maskini utanyanyasika sana kwenye ulimwengu. Pambana mpaka tone la mwisho. Pambana ya hela yote. Pambana mpaka uone mwisho wake kijana wangu. Pambania maisha yako, pambania ndoto zako, pambania uhuru wako, pambania amani yako, pambania heshima yako. Pambana wewe kama wewe, sababu hakuna mtu mwingine yoyote wa kukufanyia chochote bure bure. Ukikaa kizembezembe kila siku utadhalilika. Pambana huku ukimwomba sana Mwenyezi Mungu kijana wangu. Kwa leo sina zaidi ya cha kukwambia, zaidi ya kupambana, ila naomba nikuache na mistari ya Biblia ambayo itakusaidia sana ukiitafakari vizuri. Mithali 12:24, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Wagalatia 6:4, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Pambana sana kijana wangu.